Uongozi wa Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram wakathibitisha kumsajili mchezaji huyo kutoka kwa watani wao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba. Najua ni usajili ambao pengine haujawashtua wengi kutokana na kuzungumzwa sana. Na kwa hivi sasa nikiangalia posti hiyo ambayo imechukua takriban saa moja kutoka sasa, ziko comment 12,300 na 234. Yes, za wafuasi wa ukurasa huu wa Young Africans ambao unatajwa kwamba ni kati ya kurasa zinazotembelewa kwa kasi na zinazokuwa kwa kasi sana, na hapo kila mmoja amecomment chake. Penateka Hatima Abdul, usajili umekushtua
Naam. Haujanishtua.
kwa nini?
Kwanza kulikuwa kuna kodi zipo. Kuna watu nafikiri pengine waliziona kwamba ile tarehe 1 mwezi wa 7 ukichukua moja ukiweka na 7 ni jezi ambayo alikuwa anaivaa wakati yuko Simba 17. Kulikuwa kuna kodi zipo. Binafsi sijashtuka sana. Yaani sio muongo. Na kingine ambacho kilikuwa kinanifanya niamini hichi kitu kitatokea ni kwa sababu of course sisi tulishakiripoti kwamba kilikuwa kina maelezo yake na vipengele vya mkataba na kila kitu, maana kulikuwa kuna uwazi mkubwa katika hili jambo. Lakini pia kuna namna tu ambavyo msemaji wa Simba alivyokuwa, namna ambavyo anazungumza kuhusu mchezaji husika na namna ambavyo maisha yanaweza kaendelea pale na namna ambavyo alikuwa amezungumza kwa kiasi kikubwa sana, alikuwa amefuruliza sana kwenye kufanya interview kadhaa katikati ya wiki hapa. Nilikuwa nahisi kabisa haya ni maandalizi ambayo alikuwa anayapeleka kwa upande wa timu yao, kwamba bwana, ilikitokea la kutokea basi mjue kwamba msishtuke, yani kwamba huo mshtuko utakuwepo lakini usiwe mkubwa sana. Kwa hiyo lilikuwa linakuja hili.
Tayari waliandaliwa kisaikolojia mashabiki na wanachama wa Simba kwamba kitakachofanyika kitakuwa chenye afya na maslahi makubwa ya klabu ya Simba.
Sports Arena.